Mary.
Abe.
Ah. Poa niambie.
Poa.
Mbona leo hujaonekana kanisani? Sasa mimi nimekuja kanisani nakaa pale naangalia angalia huku macho tu sikuoni.
Ah, leo mume wangu alikuwepo hapa
Ah?
ila kashatoka.
Unaposikia neno ndoa ujue noma.
Kwa hiyo vipi sasa mambo yetu leo? Sipati hapo.
Kabla sijaongea chochote, naomba kwanza kusonya.
Tuanze ndani.
Kaenda mbali lakini.
Hayupo hadi sasa hivi.
Sijui alinishauri nani. Okay, twende. Alinifundisha mapenzi kuniambia kuhusu kuoa, alionyesha staili za tendo, ila sio maisha ya ndoa. Aliyesema ndoa ndoano, hivi umjinga ni nani? Kafanya nvue samaki kwenye bare yenye tsunami. Kiziona picha za harusi najisikia vibaya, namwonea huruma padi pamoja na waimba kwaya.
Toka nje.
Yale mafunzo ya katekista eti yamepotea mazima. Sadaka misa ya ndoa bora angewapa watoto yatima. Pole wasimamizi wa ndoa kwa ujinga mlosimamia.
Baba, tunakuomba utuondolee majanga katika nyumba hii Baba.
Mngesimamia ukuta mngekuza hata familia. Kama ni pete msharudisha kwa sonala.
Asante zaidi, maana tunajua wewe ni dangamanya Baba, tunajua wewe ni waya ya stima Baba.
Ila ukitafuta mpunga nimerudisha nusu hasara. Kabla kuingia ndoani anakuwa kondoo usiyemjua, ila ukimweka ndani nyani anakuachia mabua.
Tunaomba umjalie hata kijana aliyeingia ara za eneo hizi aweze kuwa ni kijana mwenye nguvu kubwa, aweze kuwa ni wa kutafuta riziki na kujali familia yake.
Marafiki, mashemeji ndo wanafiki nakwambia, wanaweza kufanya ulewe bila hata kukupa bia.
Baba, unaweza ukaondoa haya majanga Baba, tunaamini wewe ni hatari kubwa, wewe ni waya ya stima Baba, wewe ni waya ya umeme.
Sasa ile suti na michango
Asante zaidi, tunaomba katika utukufu wako, haleluya, na kusema amen.
na wale na kile kiapo.
Amen.
Asante zaidi jamani. Mnaweza mkaendelea na mambo yenu.
Asante mchungaji, karibu tena.
Asante mchungaji, karibu.
Haya.
Mke wangu, mchungaji umemtolea wapi? Maana maombi yake ninapenda, ni mazuri sana yani.